Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Bana, hii ni mara baada ya miaka 39 Tanzania ama Taifa Stars imeweza kufuzu fainali ya mataifa Afrika 2019, na maanisha AFCON itakayofanyika nchini Misri mwezi Juni mwaka huu. Jana Taifa Stars waliweza kupata ushindi mara baada ya kuichapa timu ya taifa ya Uganda mabao 3-0. Of course tunafahamu magoli hayo hapo yalipigwa na mmoja kati ya majamaa ambao alikuwa fresh kinoma noma, ambaye kwanza alikuwa ni Simon Msuva, ndo mtu wa kwanza kuipatia Taifa Stars goli, na wa pili akawa Erasto Nyoni, na goli la tatu ama la mwisho ilikuwa ni la Aggrey Morris. Bana, AFCON 2019 ni zamu yetu na pia ushindi ni chaguo letu. Of course Tanzania imeweza kufuzu mara baada ya game ambayo ilikuwa inachezwa na Cape Verde kule imetoka 0-0. Kwa hiyo nafasi ya kushinda ama kufuzu imekuwa ni kubwa sana kwetu, ila wale kule wangeshinda ingekuwa ni kipengele. Bana, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat inatumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Itakuwa imekaa kizazi sana, itakuwa imetisha kinoma noma ukifanya hivyo hapo kunitembelea katika kurasa zile pale. Bwana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks mbalimbali ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Jana ambapo mechi imechezwa saa 12 na mechi iliweza kuisha fresh, lakini nikwambie tu kitu kimoja, watu jana waliweza kujienjoy sana kutokana na kitu kinachoitwa nusu bei. Bana, watu waliweza kujiachia kinoma noma, lakini kitu ambacho kiliweza kupop up na kumake headline mara baada ya msanii Diamond Platnumz kuposti picha ambayo ni kama design fulani alikuwa na wakejeli watu ama wa Uganda. Of course unafahamu Diamond Platnumz ni msanii ambaye alishawahi kutoka ama kudate na mtu ambaye anatokea UG, na maanisha Bidada Zari the Boss Lady. Sasa Diamond kifupi tunaweza kusema pale uwanjani kuwa na wasanii wengi sana, lakini Diamond tu binafsi sidhani kama alikuwepo, mimi sikuweza hata kumuona, labda kama alikuwepo, ila sidhani kama alikuwepo. Katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kupost na kusema kwamba najua mpira haujaisha, ila nawajuza tu wajomba zake kina Tifa hapo mjini Kampala kwamba mambo ni moto. Yani anawajuza kwamba huku kuchomoa ilikuwa ni ngumu, na goli hili hapa ilikuwa ni la pili nadhani. Mara baada ya kufunga goli la pili Diamond akaweza kuposti hicho kitu, lakini ilikuja comment moja ambayo pia Bidada Zari the Boss Lady naye akabidi aingie kwenye hiyo comment ama hicho kipengele, ambapo Bidada Zari the Boss Lady aliweza kumjibu mtu ambaye aliweza kumjibu Diamond, na aliweza huyu jamaa anaitwa Loilot, anasema leo TZ imewaka, ushemeji pembeni, kaka zako wametandikwa goli mfululizo, hawana hamu na sisi. Bidada Zari the Boss Lady akaweza kujibu na kusema kwamba mlitandikwa na Black Rose bwana, akacheka kinoma noma. Lakini ni design fulani kwenye page ya Diamond Platnumz ndio sehemu ambapo alipoweza kureplyia Bidada Zari the Boss Lady. Lakini ye mwenyewe hakuishia hapo. Katika page yake ya Instagram, posti ya kwanza ambayo aliweza kuiposti bidada yule pale ni kama yuko kwenye mtumbwi, naweza nikasema ni boti hivi, sehemu ambapo kwenye bahari, ambapo caption yake kidogo ilikuwa ina utata kidogo, design fulani kama amekumbushia vitu vya nyuma ambavyo inaonekana kama sijui ni kumisi mchizi ama ni maneno ya wana mazengo, kwa sababu caption ile pale ni nyimbo moja ya Chris Brown inaitwa Don't Wake Me Up. Of course nadhani utakuwa unaifahamu ngoma, kama utakuwa unaifahamu site kutupisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Picha yenyewe ni bidada anasema kwamba dear beloved, if this love only exists in my dreams, don't wake me up. Afu akaweka hashtag Chris B. Bana, hicho ndio kitu ambacho aliweza kufanya. Lakini asubuhi ya leo naweza nikasema kama dakika 45 zilizopita ameweza kuposti pia kwamba anawasaidia, anasema kwamba nisaidie kutag mabogas wote, tell them we are already qualified for the African Cup of the Nation. Maneno ya kuwa madogo.
Viva Uganda. Wounded Jonko Village Excitement was still on top temporary post. Hicho ndio kitu ambacho aliweza kuposti bidada Zari the Boss Lady, lakini kuna comment nyingi sana, comment ni nyingi, ila sidhani kama nitazisoma, ila kitu ambacho ameweza kukiongea na kusema kwamba nisaidie kuwa tag mabogas wote, yani wale mabogas wote, inamaanisha kina Diamond, wasanii karibia wote ambao wanasherehekea na watu karibia wote ambao wanasherehekea ushindi wa Tanzania. Kwa hiyo design fulani kama ni tusi, lakini sio kesi, kwa sababu ni mpira na mpira bila maneno kama haya hauwezi ukanoga. Lakini kwa kumalizia malizia tu, bidada Wema Sepetu naye hajapitwa ama hawezi kuwa nyuma kwenye hili swala. Of course tuliweza kumuona ameweza kupost na kusema kwamba najivunia kuwa Mtanzania, asanteni Taifa Stars yetu, too proud. Afu akamalizia hashtag sauti mkauko, yani sauti imemkauka mara baada ya kushangilia sana. Bana, katika ukurasa wa Instagram kuna picha ambazo zinasambaa kinoma, na sijui kama umeweza kukutana nazo za kuandika Diamond kashinda 3 Zari 0 ama Hamisa Mobetto 3 Zari the Boss Lady 0. Bana, wewe unaonaje? Timu tuweke pembeni na shika zile pale. By the way, mimi nawapongeza sana Taifa Stars kwa kutuletea ushindi nyumbani. Big ups zao wazipokea ama ziwafikie. Na wewe binafsi unaweza kuungana na mimi, usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma na kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali, itakuwa imekaa kizazi sana. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat inatumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Thanks for the love and support sister, you know me I'm out here. Yani bye.